To my YouTube channel. I'm Marianah.
I'm the silent partner. Like literally, I'm not going to speak anything. Silent.
Yeah, so this is part 2 of my coming face to face na my fear ya baboon. And leo nimeamua kufilmia nje juu we are tired kukaa kwa nyumba manzi. We are just so tired. Na ukisikia upepo, tafadhali ignore the upepo and skiza the story. So this happened last year. Kuna conference ilikuwa imepangwa. So mi nikaamua acha tu ni attend juu after all sikuwa na kitu ingine nilikuwa nafanya kwa hao. So na unajua mimi ni msee wa food, nilijua kutakuwa na free food and free drinks. So mi nikaamua manzee, wacha tu nijipeleke huko niende nisikie tu kenye watu hao wasomi huwa wanasema. Sasa mimi nimeenda huko and then nikaambiwa the next day kutakuwa na excursion and people are going to go to Safari Walk. Nairobi Safari Walk. Manze mimi na napenda kutembea, nikasema hii chance haitapotea hivyo bure. Na hiyo kwa hiyo conference he was among the secretariat. Yeah, he was among the secretariat and that's where we met. Anywho. Sasa mimi tukaambiwa qualifications ni ulipe tu punch and then the next day mnaenda tu juu ilikuwa tu mmeenda hadi na basi ya shule. Sasa mimi nikasema manze hiyo opportunity na sijaienda Safari Walk, na pia ukifanya hizo mahesabu kama ni kwenda peke yako utalipa domob kuliko punch. Mi nikaamua acha tu niende. So the next nikaamua nimelipa hiyo punch. Hiyo jioni watu wakaenda dinner, tukakula. Ni wasi naangalia hapo watapita.
Endelea tu.
Aya, so tukaenda dinner and then the next day kama kawaida tu nikaamka, tukaenda tukaingia kwa basi na tukaenda hadi Safari Walk. Venye tumefika Safari Walk tukaambiwa kutakuwa na huku kuna monkeys, not baboon, kuna monkey, na ukiacha bags kwa basi hiyo monkey inaweza kuja iibe. So the only option ilikuwa mi nikabeba tu bag yangu juu kalikuwa kadogo, it's a black bag. Mtaona picha, nitaweka kapicha hapo hivi muone the black bag. So mimi nikaamua si nika bag kadogo, after all ilikuwa tuna only important thing my phone, my ID and money, nothing more. Sasa sisi tukaenda tukaingia tukaenda tukaona ma hippopotamus, tukaenda tukaona some birds and then nini ingine inakuanga huko. And then tukaenda tukafika place ingine kuna two monkey birds ziko kwa cage. Kwa every group kuna kuanga na three categories. Kuna wale wa mbele, wa katikati na wa mwisho. Wa mbele ni wenye watakanga kusikia everything from the horse mouth. Alafu kuna kuanga na wakatikati wenye hawakwangi wamedecide kama wanataka kusikia story ya watu wenye wako mbele ama watu wenye wako nyuma. Of course watu wenye wako nyuma wanakuanga na more stories which zinabamba kuliko wenye wako huko mbele. Jua wenye wako mbele tulikuwa na tour guide. Tour guide alikuwa ananiambia, oh, unajua hapa sijui ndio baboon. Nikasikia baboon kwanza uko like baboon. So mimi nilikuwa mtu wa group ya mwisho. So si tumeenda vizuri, watu wa tour guide wameshafika huko kwa edge ya hiyo barabara na wameona river na wameweza kurudi. Group ya pili inafika, wanarudi. Sasa sisi ndo tunaenda kufika kwa hiyo edge. So venye tu tumeenda hivyo, najua sasa group ya mwisho hamjui tour guide alisema nini. Tu nyinyi mnaendanga, mnaenda mnaangalia, mnarudi, backbenchers.
Backbenchers.
Mnaenda mnaangalia mnarudi. So mimi kwenda tu kuangalia hivi unaona group of baboon inaitangwa nini?
Hakuna group of baboon.
Wanaitangwa nini?
Ni baboons.
Okay, baboons. So hizo mababoon zilikuwa mingi, like I don't know. So si tukaamua hizi hazikuwa zinakaa kuharm mtu.
We, baboon mingi. Hazikai kuharm.
Zilikuwa huko chini, as in zilikuwa huko chini.
Oh, aha, aha.
So tukaamua turudi juu hata hujui tour guide alisema nini. Ndio tu ameenda ameangalia sasa tutaenda uangalie urudi. Tukirudi tukaona kababoon kamoja. Kakakuja kwa hiyo stretch kuna kwanga na zinakwanga zinaitwa zimereiziwa na hizi za kushikilia mtu asianguke.
Kakakuja kakatembelea hapo juu, kakaruka hii side ingine. Ah, mimi nilijali juu akakuumiza anyone, akakufanya anything, alafu kakaenda. Si tumetembea tembea kidogo, hey, kuangalia hivi nyuma, my friend, we were being followed by, nimeambia kuna group of baboon, by baboons.
By baboons.
Hey, and hapo tu ndo nilisikia kama dunia yangu itapasuka, like you just wish dunia ipasuke hivi, uanguke, ijifunge, baboons ziende, ifunguke, urudi. So kulikuwa na hii moja mwanaume, and I don't know why, pia kwa part 1 nilikuwa tu ninafuatwa na baboon mwanaume.
Mwanaume zinakuanga violent.
Why?
I don't know. But hizo ndo zinakuwa mbaya. They are the ones which attack.
And you know those baboons, they are not afraid of,
Are they afraid of the male gender?
yeah, they are afraid of the male gender but not of the female. Sasa nikaona moja imenirukia kutoka nyuma, and then I screamed, ikaruka. Ah, tukitembea tembea kidogo, nikaona sasa zimeanza kukua violent, like zinaangalia tu madem ndo zilikuwa zinafuata, but I came to realize ni juu tulikuwa na bags. First ni juu tulikuwa na hizo bags, and that bag ni the same one yenye nilikuwa nayo Nakuru kwa part 1. That I came to remember hiyo, that was the same same bag I had nikiwa Nakuru. The male one ikakuja tena ikanirukia. Ai, mimi nikaona hapa nitaumwa, na the only thing I could do, niliachilia tu hiyo bag. Venye tu niliachilia iliraruliwa, but lucky enough iliraruanga tu ipati ya kamba, so haikumanage kuingia ndani. There is a way kuna kwanga na lining ya ngozi ya juu na ya ndani, so ikararua hapo, haikupata anything. The tour guide alisikia watu wakiscream kutoka nyuma, and then it was so funny, wanaume tulikuwa na wao walitutoroka. Au unashangaa, as in
Mimi sikukuwa, by the way.
huyu hakukua bana, alikuwa home, alikuwa home.
Nilikuwa home.
Hey, na sweat bana, ikajua ni kasola. So wanaume walitoroka, madem tuko tu hapo hivyo tuna scream. Bag yangu tu ikararuliwa, but I was so scared hiyo baboon isichukue hiyo bag iende nayo huko kwa river, juu ilikuwa na everything, my keys, ID, money, as in all the important things za mwanamke. Ah, mimi nika scream. Tour guide lucky enough akakuja akaigonga na mti ikatoroka, but I was so scared to a point sikuwa naweza kubeba hiyo bag.
But ile picha, hiyo ndo picha ya kwanza uliwahi nitumia yako.
Ah, yeah, that was the first photo.
Na haukuwa unakaa scared, ulikuwa umesmile vizuri. Hebu mtaona hiyo picha, mtaniambia kama huyo ni muoga ama ni mtu ameaccomplish.
It's because but hapo ni
Ah ah, nyinyi ndo mtajudge, sio mimi, sio wewe.
yeah, ni sawa. So hiyo bag, ai manze, venye tu nilikuwa scared kuibeba to a point ni jamaa tu alijitolea nibebe hiyo bag juu nilikuwa na, I think that was the bait for those monkeys. So akaamua nibebe, but also nisikue karibu na yeye juu mimi sikuwa nataka anything to do with that bag. So mimi tukarudi kwa nini itwaje, kwa basi, but I was so scared and I really thank God I was so alive that day and I'm still alive today, because I'm still scared of monkeys, not monkeys, baboon. Those things are so scary. Funny enough, wenye tulisomea Flamingo Primary Nakuru, those things are zinakwanga tu, yeah, game park iko tu hapo hivyo next to the school, and hizo vitu zilikuwa tu zina pop mkodaro, unaona tu kitu kwa dirisha inakuja kusoma na nyinyi, and it's a baboon and no one was scared.
Gemu ilikuwa hapo tu. Zinakuja tu.
But now I'm a grown woman and I'm scared of those things.
But it can smell the fear.
I think they smell the, yeah, June hata kwa hii barabara ya kwenda Nakuru hapo hivyo Gilgil kuna kwanga na hizo baboon.
They smell the fear.
Tafadhali ukiwahi nibeba tufike hapo gari iharibike, unatoka peke yako kutengeneza gari. I can't, no. Hata kuona katoto ka baboon, That's for me. Anyway, I hope you enjoyed the story.
Na babuni inaitangwa aje? Ni nugu ama ni sokwe? Anyway, hatujui.
By the way, baboon inaitwa nugu. Mimi najua ni nugu. Wewe unajua inaitwa?
Mimi sijui, ndo maana nimeuliza mafans.
Mafans. Baboon inaitwa nugu ama sokwe. Alafu kuna kwanga na haka kengine kako kanakaa ka white white.
Hizo hatujui, hizo achana nazo. Tunataka kudeal na za huku.
Tunataka kujua guys inaitwa aje. Anyway, so thank you.
Continue commenting on your fears. Yes, kwa wale ambao walicomment on the first video, there are people who are scared of crawling things. I'm also scared of crawling things. Kuna wale wako scared of, there's another one.
Scared of heights.
Yes, I'm also scared, but
I'm scared of
yangu ya height na ya baboon iko juu. Huyu ni wa height.
Na confinement, mahali nimefungiwa.
Yeah.
Sipendi.
And also wakati kuko na crowd.
Sipendi crowds.
Yeah, we don't like crowds. Yeah.
Especially mimi sipendi.
Kuna aliniambukiza hiyo ya crowd. Na tafadhali. Anyway, comment below on your fears and continue subscribing. Give this video a thumbs up. Yes, at least tumetoka nje. Leo mmefurahi. Mnatuona nusu nusu kwa sababu ya jua, the lighting na mapua, unajua like
Na mapua pia. Unaona sasa nikifunga mdomo, mdomo yangu ionekane juu ya kimapua. Shadow.
Ah, but what do we say? Those are our identity. Anywho. Aya, anyway, si mkuwe na wiki poa, mjibambe, continue washing those hands, continue sanitizing and keep safe. Sawa.
And take care of your neighbors wenye wako in need.
And take care of your neighbors when you're in need. Msee kama mtu ako njaa, tafadhali kaunga tu.
Lakini na yeye asizoee.
By the way, kunakuwa na
You take care of your home first, ndio uende utake care nje.
Aya, si tuonane.
Haya.
Bye.